Mwenyewe hakukaa na yeye. Mnajua hivyo?
Lakini alizaa mtoto.
Alizaa tu mtoto, lakini mke mwenyewe kaipa sanamu ya baba. Miungu, alikuwa anapenda miungu ya baba yake.
Kama baba yake.
Kapepe miungu, unaona bila tena kakufa kifo mbaya tu. Mwenye alikuwa anang'ang'ania. Yaani at the end of the day haukuishi naye. Sasa angalia hatari ya mapenzi. Wewe angalia tu hatari ya mapenzi. Baada ya kung'ang'ania yote hata hawakuishi. Maana laana ya baba ilimkula nani? Mtoto wake. Mtoto amekalia miungu kwa muziki kwa punda, amekalia miungu, anaambiwa shuka, anatanganya kwamba niko siku zangu zote siwezi tokea. Kumbe amekalia miungu bana. Baba akasema ni sawa. Baba akatamka laana. Yakobo akasema na kweli yule ambaye amefanya kitendo hiki na imkule kweli kweli. Kumbe ni mke wake anayempenda. Eh? Hii ni mbaya kweli. Mstari wa pili anasema 1 Corinthians chapter 5 verse 2, nanyi mwajifuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Aondolewe miongoni mwenu. So Paulo anasema aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Ukisoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 7 anasema kwa maana kweli nisipokuwapo. Namba 4 anasema katika jina la Bwana wetu. Namba 5 kumtolea shetani. Namba 6 kujisifu kwenu. Namba 6 anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa tonge jipya kama vile mlivyo hamukutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo Yesu. Kristo. So tunaona anachosema kumtolea shetani mtu yule ni kuhukumu jambo hilo. Ni kuhukumu jambo hilo. Ndio mstari wa 3 anasema kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha mhukumu yeye aliyetenda jambo hilo kana kwamba nikiwapo. So anachokusudia hapa kumtolea shetani mtu, yani kumfanya nini? Aha. Anachosema kumtolea shetani manake ni kuhukumu hicho kitendo, kuhukumu kitendo kile, kuhukumu ile dhambi. Mstari wa 7 anasema basi jisafisheni. Jisafisheni. KJV anasemaje? Patch out. Kuna neno patch out. Ukiangalia KJV ametumia neno patch out. Ni kuondoa. Patch out ni kuondoa. Nataka hapo uwe makini. KJV inasema hivyo. Kuna hilo neno, nataka uwe makini ndio ujue kabisa si mtu anafaa ondolewe ndani ya watu. So patch out maanake ni kuondoa. Kuondoa kweli kweli. Mstari wa 2 tumeona nanyi mwajifuna, but ya mwisho anasema kwamba ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Anasema aondolewe miongoni mwenu. Kumbuka neno patch out anamaanisha kuharibu flesh. Ni kuharibu ile tabia iondolewe miongoni mwenu. Siku zote kumbuka maneno ya Biblia. Lugha ya Biblia si lugha yetu leo. Ukisoma hapa kabisa inakaa kama mtu ndiye anafaa ondolewe, lakini utajua si mtu anafaa ondolewe. Glory to God. So patch out ile tabia, ile hali, kila kitendo. Patch out. Patch out. So kama ingekuwa mtu anaambiwa huyu mtu ndiye afanyiwe patch out, literally inamaanisha huyu mtu anafaa wawe auliwe kweli kweli. Yaani kumuua ndio kumuondoa. Haleluya. Auliwe ndio iwe kufanya nini? Umemuondoa. Mumuue huyo nduku. Kumuua huyo nduku ndio kumuondoa kabisa. Patch out. Ukitumia neno patch out inamaanisha huyu nduku basi anafaa alikuwa auliwe ndio kuondolewa miongoni mwao. Haleluya. So patch out hana maana ya nduku, ana maana ya ile tabia, ile hali. Haleluya. Hiyo hali iondolewe kabisa miongoni mwenu. Haleluya. Iondolewe wapi? Yaani kanisa muue. Tukisema patch out kama ni mtu, Alikuwa anamaanisha kanisa wamuue kwa pamoja, yaani washirikiane kwa pamoja na wamuue ule ndugu. Na ukiangalia hiyo si Paul alikuwa anamaanisha hiyo, sio kila alichokuwa amekusudia. Maana kila ambacho Paulo anasema ni kwamba kile ambacho kinafaa kutendwa, yani kutendwa ni wajibu wa kanisa nzima. Maana kama ni patch out, maana kila ambacho kinafaa kifanywe kwa huyu ndugu, anasema kanisa kwa pamoja washirikiane kwa pamoja kuondoa hii kitu. So kama ni mtu, ni kanisa washirikiane kwa pamoja wamuue, ndio kuwa wamemuondoa katikati yao. Haleluya. Si mnakumbuka vile wana wa Israeli walikuwa wanafanya wakati wa Akani akaibaiba akapigwa kweli mawe. Sasa hiyo ndio ilikuwa kuondoa kabisa, anakuwa ameondolewa na familia yake complete. Hiyo kumaanisha kwamba hiyo tumeua kabisa nini? Aliyekuwa na hiyo shida amefanya nini? Ameondolewa kabisa. Lakini Paul hazungumzii kwa mtu kuuliwa. Kila kinafaa kiwe patch out ni ile tabia iondolewe katikati yenu, itolewe miongoni mwenu. Na inafaa itolewe na kina nani? Kanisa mzima washirikiane kwa kumake sure kwamba hiyo tabia ipo wapi? Katikati yao. Katikati yao. So soma mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Mstari wa 8 soma.
Mstari wa 8 anasema hivi: basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli.
Yes. Yes.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Msichangamane na wasinzi. Amesema muwaue. Kumbuka Biblia, ukitaka kuelewa Biblia soma kwenye muktadha. Maana kama huyu ndugu anafaa uliwe, hata huku anasema, angesema muwaue akina nani? Wasinzi. Huyu ndugu si alikuwa msinzi? Msichangamane na wasinzi, akiwemo nani? Huyu ndugu. Endelea.
Sisemi msichangamane kabisa
Sisemi msichangamane kabisa na wasinzi wa dunia hii, maana sasa mtaenda wapi?
na wazinzi wa dunia hii,
Na wapo wengi. Ehe.
au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Ehe. Ehe. Si ndio watu tunashirikiana na wao hapa kwa hapa. Aha.
Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Yes. Hebu una pay attention. Maana kama ni kuchangamana kweli kweli, na maana basi inabidi muondo mtoke wapi? Duniani, ndio muwe mmejitenga na wao. Ehe.
Sasa lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mm. Msikubali hata kufanya nini? Kula naye. So haya ni maelekezo ya kitume. Paulo anatoa maelekezo kama mtume, kama mchungaji. So Paulo analiambia kanisa kukaa mbali na huyu ndugu aliyekuwa amefanya lifestyle ya dhambi, aliyekuwa amefanya mazoea, kutembea katika dhambi kimazoea na watu wafananao kama yeye, waabudu sanamu, hao watukanaji wote waliofanya maisha yao kuwa kawaida kutembea katika hali. Kwa hiyo mtu akiwa kanisani ni mtu anapenda vitina, kusengenya, vikao vikao, kaa mbali naye, si ndio? Si ndio? Nitakwambia unakaaje mbali naye. So kwa kukaa mbali na yeye. So huko ona huyu mtu mkikaa mbali na yeye, hiyo ndio kuharibu, uharibifu wa mwili ama ile tabia, ile carnality. Mnapomtenga, mnapokaa mbali na yeye, mnapo distance, mnajidistance, yaani kuna amshirikiani na yeye katika mambo na kumuonyesha kwamba anachokifanya kinafaa. Mnajidistance na yeye, mnampa distance, yaani anakosa marafiki. Unajua kuna watu mtaona, nataka tuendelee kidogo. Kuna watu pastor, mchungaji akisimama akionya mtu, ameonya mtu hadharani, utaona wengine wanamfanya huyo mtu kuwa rafiki.
Lakini kulingana na Paulo, wakati maelekezo ya kitume yametolewa, huyo mtu hafai kufanywa rafiki tena na watu wengine. Anatengwa, mnatembea mbali na yeye ili aanze kujiona, oh, nilichokifanya kumbe nilifanya nini? Nilikosea. Haleluya. Lakini kuna watu tunao wako hao ni kwenda kukumbatia, kukutia moyo, usijali hata kama mchungaji amekukemea, wewe jitie moyo, usijali. Mungu yuko pamoja. My friend, unachanganya. Maelekezo ya kichungaji ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. 2 Thessalonians chapter 3 14 to 15. Soma kwa haraka kidogo usikie. 2 Thessalonians chapter 3 verse 14 to 15. Tuone maelekezo hapa pia.
Anasema hivi mstari wa 14 wa Thesalonika wa pili 3. Anasema, na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu, la waraka huu, jihadharini na mtu huyu.
Alishiki neno letu Jihadharini na mtu huyu, mtu asiyenenda katika mafundisho, mtu asiyenenda katika maelekezo ya kanisa la mahali, jihadharini na yeye.
Aha. Anasema wala msizungumze naye apate kutahayari, lakini msimhesabu kuwa adui.
Si ati mfanye adui, ila hali ya kujitenga na yeye, msimfanye kama adui. Haleluya. Ni kumwonyesha tu tabia unayofanya wewe, ujifunzi neno, unatembea kwenye kanisa vile unavyotaka. Hicho kitendo hatutafurahia, mnaanza kumkaa mbali na yeye. Glory to God. Haleluya.
Sawa.
Umemaliza?
Bali mwonyeni kama ndugu.
Muonyeni kama nani?
Ndugu.
Kama ndugu. So haya ni maelekezo pia, ni maelekezo. So Paulo anatuonyesha nini? Anamaanisha nini anaposema jihadharini naye? So kujihadhari na yeye, huyu ndugu atapata aibu. Aibu itampata kwa kusahihishwa au wakati wanapokuwa wanamwepuka. Mnapokuwa mnamwepuka huyu ndugu, anaanza kupata aibu. Ni kama mtu ambaye anapenda kutoea. Mtu ambaye anapenda kutoa hataki kufanya kazi, anataka kuja saa ile umepika kule. Hata kama atakuta umeweka maji ya ukali, una right ya kutopiga ukali, hata kama alikuwa amejua. Mwambie kwanza, nilikuwa nataka kuondoka, unazima stove. Ukweli. Badilisha, kama ilikuwa maji ya ukali iwe ya kuoka. Yes, hiyo ndio hali ya kumwadhibu. Kwani hiyo unamchukia? We, kila ambacho uko nacho against ni nini? Tabia aliyo nayo ya kutoa, hataki kwenda kujishirikisha. Tuko pamoja? Hello? Haijaingia tena akilini hiyo.
Anaweza fanya uoge mara mbili kwa siku.
Yes, hata afadhali. Haya ni maelekezo ndio Paul ndiye anafundisha. Maana huyu mtu usimfanye kama adui, lakini muonyeshe kwamba tabia yako ndio mimi sifanyi nini. So tunaweza tukakaa hapa tukapiga kumso, hata kama utatoka kwangu saa 5, acha watoto walale tu. Ndugu anakaa, anakaa mpaka mwenyewe anajua hapa nimenyimwa nini. So anaanza kujiuliza maswali, shida yangu ni nini? Akikuja kwa huyo mwingine tena unamfanya hivyo, akienda kwa mwingine.
Leo ni kuoga tu.
So ndugu anabaki akijiuliza maswali, hiyo inaanza kumsaidia kurekebika. Haleluya. Anaanza kujishughulisha. So masaa anaanza kuenda kasi na wengine. Sasa akija aoni maji ikibadilika kuwa ya kuoka. Anaanza kumbe shida ilikuwa ni mimi.
Ataona hizi hii kuoga si ya kawaida.
Yes.
Huyu anaoga.
Na baadaye hapo hujakuwa hujatenda dhambi. Hivyo ndio maelekezo ya kitume yalivyo. Haleluya. Unamwepuka kweli kweli. Anatorokwa. Mnamwepuka. Kuonyesha kitendo anachokifanya sio sawa sawa. Yaani ile aibu inayokuja kwake ndio kumtolea shetani. Hiyo aibu inayokuja inayompata, hiyo ndio Paulo anasema kumtolea shetani mtu huyo. Ile aibu inayompata huyo mtu. Hicho ndio Paulo anakiita kama kumtolea shetani. Kuto ni Ni kutoshirikiana na yule ndugu, ni kuondoa ile tabia ya dhambi iliyo ndani yake. Huyu mtu anapojikuta peke yake atastuka, kumbe ninachokifanya sio kizuri. So itamfanya arudi katika sense zake. Kumbe ninachokifanya ni kibaya. Anarudi kwenye senses. Hallelujah. Glory to God. Rudi kwenye senses zake na anarudi kwenye neno la Bwana. So lakini Paulo ametoa tahadhari kwamba msimchukulie kama adui, bali ndugu. Muonyeni kama ndugu katika pendo. Haleluya. Mnaweza mkamkalisha. Mnaweza mkamkalisha mkamwambia hii tabia si nzuri. Yaani kule kumkwepa, kule kumsaisha, msimfanye kama adui wenu. Fanyeni kama ndugu. Ni mtu mnayeshare roho pamoja naye. Ni mtu aliyekaliwa na roho wa Mungu. Ni mtu ambaye ni muamini. Mko naye kwenye familia ya Mungu. Mrekebisheni kama ndugu wa familia yenu. Hallelujah. Glory to God. So kujitenga naye ni hukumu juu ya hiyo tabia. Kujitenga naye ni hukumu juu ya hiyo tabia. Kujitenga naye ni hukumu juu ya hiyo tabia. Lakini sio kumtenga ndugu kama adui. Sio kumtenga kama adui. Sio kusema kwamba huyu hajaokoka. Msianze kusema kwa sababu ametenda dhambi, mnaanza kusema huyu hajaokoka, huyu alipoteza wokovu, huyu si wa familia yetu. Hapana, msimfanye kama adui. Msianze kumuona kama si wa familia yenu, bali kile ambacho mnashughulika nacho ni ile tabia. Mnakataa kumpa ushirikiano. Simpe ushirikiano katika tabia yake. Aanze kuona sasa hakuna wa kumfariji katika hiyo hali. Hiyo ni kuharibu hiyo tabia ya dhambi. So hatufanyi hivyo kwa sababu ni mtenda dhambi, bali amejifanyia kile kitabia cha dhambi. Yaani hatumfanyi hivyo kwa sababu huyu ni mtenda dhambi. No, huyu si mtenda dhambi. Amejifanyia kitabia cha dhambi. Ni kitu amejijengea mwenyewe. Amejifanyia kitabia cha dhambi. Amefanya mazoea ya kutembea katika dhambi. So kumtenga ndugu sio mumfukuze kanisani pia. Asifukuzwe kanisani. Lakini asipewe ushirikiano, ajione akiwa peke yake ili akeuke. Si kufukuzwa kanisani, lakini anaanza asipewe ushirikiano, aanze kukosa marafiki. Na kuna watu tu kama hao, mtu anakosea alafu unamfanya rafiki kweli kweli. Anapokeuka anapokelewa sana kwa furaha na upendo. Wakati anakeuka, mpokeeni, mkubali, mrudisheni kwenye mahusiano sasa, kwa upendo, kwa furaha. Hallelujah. Glory to God. So Paulo anapotoa haya maelekezo sio kwa sababu huyu ndugu ametenda dhambi. No, issue haikuwa tu dhambi, bali alitengeneza mtindo wa maisha ya dhambi. Yaani si tu mtu ametenda dhambi, huyu alikuwa ametengeneza ni mtindo, amefanya mazoea, ni kitu cha kawaida kwake, ana influence watu wengine, kwa anaanza kutembea kama yeye. Haleluya. Sio swali la mtu anayetu anatenda dhambi leo alafu anafanyiwa hivi. No, huyu ni mtu ambaye alikuwa amefanya mazoea. Hiyo ndio alikuwa ameifanya kama asili yake, wakati ambapo sio nini? Sio asili yake. So hiyo sio asili yake. Ndio sababu Paulo anaelekeza waweze kumtendea huyu ndugu kama vile ambavyo ametoa maelekezo. Haleluya. Timotheo wa kwanza 1:19 na 20. Harakisha kidogo.
Timotheo wa kwanza
1:19 na 20.
Anasema hivi.
Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Katika hao wamo Himenayo.
Anawataja kwa majina wale ambao wamepotosha, wamepotoka kwa imani. Ehe.
Anasema Himenayo na Iskanda.
Hapa hatuna Himenayo na Iskanda. Sawa. Ehe.
Anasema ambao nimempa shetani.
Yaani Paul ametoa hao watu kwa shetani. Ehe.
Watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ehe. So watu wakisoma hapo huwa wanasema shetani anajua kufundisha wa? So wanachukulia Paul alikuwa anamaanisha shetani kama yule mfalme wa dunia hii, yani yule Mungu wa dunia hii, shetani. Si shetani kama pepo. Tumeona kesi ya hapa na kesi ya Wakorintho ni kesi moja. Maelekezo ni yale yale. Kumtolea shetani manake ni nyinyi, kumtolea shetani anamaanisha kwamba nyinyi kama kanisa kuweni kinyume na hiyo tabia kwa pamoja. Asiwe mtu mmoja anakuwa kinyume na hiyo tabia. As a whole church mnasimama kinyume na hiyo tabia. Hallelujah. Mnakuwa against hiyo tabia. So hii ya Timotheo, hii ilikuwa kuhusiana na mafundisho ama fundisho la uongo. Kulikuwa na fundisho la uongo kwenye kanisa. Hawa walikuwa waamini, alafu wakawa wanafundisha mambo yasiyo sawa sawa. Kumbuka, ukitaka kujua ni waamini, tena amewatoa kwa shetani kama yule yule mwamini mwingine anayeenda na mke wa baba yake. So wangekuwa si waamini hawa, wangesema hawa si waamini, manake ni watu walioingia ndani mwetu, manake si wa kwetu. Haleluya. Lakini hawa walikuwa waamini ambao walikuwa wanafundisha mafundisho ya uongo wapi? Kwenye kanisa. So Paulo anasema nimempa shetani watu hawa. Sio kwamba alienda kumkabidhi shetani akasema waue hawa. No. Ni kama hii kesi ni kama ile 1 Corinthians chapter 5 verse 5 ama from verse 1 mpaka verse 6. Maelekezo ni the same. Anazungumzia hukumu, kila kitendo kwamba sio sawa. Anafundisha namna waamini wanafaa kupambanua mambo kwamba hilo sio sawa na sio asili yetu. Kufundisha unachokifundisha ndugu, wewe umetoa wapi unachokifundisha? Mwalimu anatufundisha hivi, wewe unafundisha kuelekea pande hii, umetoa wapi ndugu yetu? So kama ni ndugu ambaye anaanza kipaiti watu vikundi vikundi, akiwafundisha mambo ambayo sio ya kanisa, sio ambayo Biblia inafundisha, huyu mtu msimpe ushirika, anzeni kujitenga na yeye. Hallelujah. Glory to God. Ndio mtu ametengwa, amebaki peke yake, anaanza kujiuliza maswali, na hiyo itamsaidia kuanza kurudi katika senses zake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So maelekezo ni the same. Second Timothy 4. Second Timothy chapter 4, 14 na 15.
Second Timothy chapter 4 verse 14 Anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu.
To 15, yeah. Alionyesha ubaya. Hao ni watu walioamini. Alionyesha ubaya mwingi kwangu.
Sasa Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
So kama anasema Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake, hapo ni nini? Eh? Wakati wa dhahabu, wakati wa thawabu, wakati wa taji. Ehe.
Anasema nao jihadhari na huyo.
Maana watu wakishajua Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake, wanasema hapa Mungu anamuondoa kwenye uzima. Angalia in context na kuwa patient kwa kufasiri haya mambo. Ehe.
Anasema
Nakumbuka hawa ni watu Paul anawataja kwa majina. Leo hii kanisa ukitaja mtu kwa jina kuhusiana mwenendo wake, utaona tu akiondoka pole pole, mfungua mlango ameenda nyumbani. Lakini ni kanisa mpaka imeandikwa tunasoma. Soma.
nao jihadhari na huyo.
Ehe.
Kwa sababu
So Paul anamwambia Timotheo ajihadhari na nani?
na Iskanda.
Iskanda. Kijana hatari. Ni jamaa yuko kanisani anafuruka. Ukisikia mchungaji anakuambia jihadhari na fulani, wacha ma question, wacha maswali mingi. Sasa pastor huyu ndio rafiki yangu na niambie nijihadhari na yeye vipi? Pastor ameshaona, mchungaji ameona. Glory to God. So haya maelekezo yako ama yapo? So in case Pastor Otieno mchungaji amekuja akwambia jihadhari na fulani, wacha kuona kwamba hakutendei wema. Ni maelekezo ya kitume.
Paul anamwandikia Timotheo, anamwambia jihadhari na Iskanda. Huyo jamaa ni hatari kweli kweli. Anafuruka, anaharibu. Haleluya. So maelekezo hapo inahusiana pia na kitendo cha dhambi. Mafundisho ya uongo. Paulo anasema jihadharini. So jihadhari na mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo ni sawa na uchawi. Na ni zaidi ya uchawi. Kwa hiyo mafundisho ni zaidi ya uchawi. Uchawi tu akuchawi mkuu na biashara. Kuchawi biashara isikose kufaulu ni vibaya sana. Hiyo hata afadhali, kwa sababu unaweza ukafanya kitu kingine. Unaweza ukamwajia biashara na ukafanya kitu kingine. Lakini sasa mtu ambaye anakuchawi kwa fundisho, anakupeleka Shakahola, ukifikiria kufunga ndio mfumo wa nyakati za mwisho. Yaani hizo vitu bado ziko YouTube. Hawa ndugu wanasema kwamba walioipoenda Shakahola wakawa wanafundishwa huko. So ilifika mahali mchungaji akamwambia kwamba nyakati siku zimeisha kabisa kabisa, zimeyoyoma, na sasa kile ambacho tutaanza nacho ni watoto watangulie kwanza. Sasa mama mmoja anasema niliposikia watoto watangulie, unajua watangulieje? Wafungishwe mfungo. Anafunga mpaka kafu, mpaka anakufa. Sasa mama mmoja akasema hapa hapana, mimi sitakubali. Alifaulu kutoka kule. Maana walipomalizana watoto sasa ndio wakaingia watu wazima. Akasema sasa wembe ni ule ule. Sasa unaona walirogwa akili mpaka wakafikiria hiyo ndio njia ya kumuona nani? Kupatana na Mungu. Hawakujua kwamba uzima ni tunapata tukiwa duniani. Tumepatanishwa na Mungu tukiwa duniani. Sasa wanaambiwa kwamba ukishakufa sasa ndio umefanya nini? Umepatanishwa na Bwana. Ndio umerithi uzima, ndio umepokea uzima. Haleluya. So mtu ambaye anakufundisha vibaya ni mtu ambaye ni hatari. Paulo hajawahi sema jihadharini na yule mkanga, yule anapika vipi? Kiki kiki kiki, nzalia nzalia nzalia. Paulo hajasema ujihadhari na wale. Anasema jihadhari na nini? Fundisho la uongo. Maana hilo ni zaidi ya mchawi. Hilo ni zaidi. Hiyo ndio uchawi mkuu. Unajua, wewe unajua mafundisho ya Times TV ilifanya wasomi wakawa watu wajinga. Watu wanarua ma certificate hadharani wakifikiria ndio wana akili. Ndio tulifanya, si tulifikiria tuna akili. Mimi nazungumza watu walikuwa wanaonyeshwa kwa TV. Mtu analeta amejaza hivi ma certificate nyingi, alafu anachoma moto. Anafikiria yani wewe ni msomi, mafundisho yani umefanywa uchawi mpaka ukawa mjinga na wakati umesoma.
Mara ya mwisho KDF alikuja akatupa uniform.
KDF anatupa hivyo anaacha kazi. Mtu mwerevu wa akili.
Na hiyo ndio siku
Mafundisho imekufanya umekuwa mjinga.
Na hiyo ndio siku nilikuja nikadharau.
So kitu Paulo anasema jihadharini na nini? Fundisho la uongo likienea litafuruka kweli kweli. Romans chapter 16 verse 17.
Warumi 16 mstari wa 17. Ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifundisha.
Yes.
Mkajiepushe nao.
Hebu soma King James.
17. Now I beseech you, brethren.
Hiyo usisome tu kwa nini kwa kipaza sauti, Joshua sauti imeiko chini haitasikika vizuri.
Warumi 16:17. Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and
Mark them.
which cause divisions and offenses.
Kuna watu wana cause divisions.
And offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them.
Avoid. Anasemaje? So kuna kuavoid.
Avoid them.
Avoid them. Kujitenga na watu ambao wanaleta makawanyiko, wanaleta fitina, mambo yasiyo sawasawa. Hasemi uwakumbatie. So mtu ambaye anakawa watu, mtu ambaye analeta vitina, mtu ambaye baada ya kanisa imeisha anaenda anatafuta watu wawili watatu, wanaanza kuongelea mafundisho, Wanaanza kuangalia ulimuonaje fulani, fulani ya kuimba vizuri, fulani ya kuchaguliwa hivi, fulani ya kufanya hivi. Huyo mtu anataka apate reaction yako, mtiane nguvu katika vitendo vya fitina, na anaanza kukusanya watu akiweka katika hali kama hiyo. Paul anasema kwamba jitenge na huyo, avoid them. Haleluya. Muavoid, jitenge na yeye. Haleluya. Usishirikiane na yeye, usifanye ushirika naye katika mambo hayo. Usio.